Kwanza usikasirike, mimi mwenyewe napenda ingawa dini haina dhihaka, lakini hizi sifanyi dhihaka kwenye dini mimi, yani kama kuchangamsha. Naam. Mtu amemwata mkewe, amemwambia mke wake nime, lakini hana nia hiyo, lakini amemwambia mmekuata, hana nia ya kufanya nini? Ya kumwata. Je, na Mtume atuambia innamal a'malu, labda kidogo nisimame, nini makusudiwa innamal a'malu binniyat? Ukimtukana mtu kama nia yako sikumtukana, hupati madhambi? Ingekuwa raha. Anakwambia tu mpumbavu, lakini nia yangu sikukutukana, ingekuwa raha. Unipe mimi shilingi 1000, bana, shika hii, nia yako hukunipa nitumie. Yaani mimi siitumie mpaka nikuulize nia yako nitumie, mimi nitatumia. Kisha unaniambia bana, nilikuwa nimekupa uniwekee, hukuniambia mimi nikuwekee, mimi nimeitumia. He, Mtume amenena innamal a'malu binniyati, basi takwenda kuhukumiana kwa mtu innamal a'malu binniyati, mimi nitajua nia yako wewe. Wewe kawaida mtu akimpa mtu pesa amempa nza nani? Kwani mimi na wewe tuna kazi ya kupeana senti kushikiana huko? Hatuwezi kuja kumhukumu mtu ni wajua Mungu kwa nini tukaambiwa innamal a'malu binniyati, kwamba ukifanya usighurike kwa watu wa kuona, ghurika kwa wewe wafanya kwa ajili ya nani? Kwa sababu anayehukumu nia ni nani? Sasa wewe umwambie mke wako mmekuata, mke atajua wewe nia yako nini? Mke hakuulizi nia yako nini. Wala ukaenda kwa kadhi usiseme kadhi, mimi nimemwambia mmemwata, lakini nilikuwa sina nia hiyo, mimi nampenda. Ampenda mkewe umwata? Mbona si hatukuwawata wake zetu? Hebu kweli yaingilika akilini, wampenda na nimekuata? Jamani nisaidieni. Yakubalika apendaye akaata, apendaye huoa, apendaye huata. Manake haya hutokea sana. Umeleta swala muhimu sana, umelileta swala muhimu sana. Amemuata mkewe, baada ya kumuata amemwambia tena nimekuata, lakini alikuwa sio nia yake, nilikuwa nampenda. Wampenda sana, lakini ameatikika. Sasa ikiwa ni talaka ya tatu, no way, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan. Tena tankiha hapa kwa maana si kufungwa ndoa, manake kuna wengine wameatwa na mume uko safari, akaolewa na mume mwingine uko safari, hawakuwahi kuingiliana, ule mume akamwata. Mume alimuoa, hakumuoa? Sikiza, huyu mke aliatwa na mumewe talaka ngapi? Tumemwambia huyu mke, sharti yako wewe huwezi tena kurudiana na huyu mtalaka wako mpaka uolewe na mume. Ukaja wewe ukamuoa, lakini wewe uko Saudia, mke uko hapa, ukanipigia simu mimi ndo babake mke, bwana namtaka ule binti yako mimi, kwanza alikuwa ni msichana. Haya sawa, niozeshe mimi, niozeshe, kakuozesha. Wewe uko Saudia, wewe uko hapa. Mukakaa siku za kukaa, mukakosana, mukaatana. Tutamwambia huyu alimuoa hakumuoa? Lakini kuoa huku na kuata imekuwa halali kwa ule mume mwingine? Lao waolewe na waume mfano hawa 100, bado wewe kwako hawezi kurudi. Makusudio kuoa ni kuoa na kulala na yeye. Kama huyu maana kulala na yeye, wewe bado huyajua maana kuoa. Siniulize kulala naye ndio vipi, alale naye vipi, kichwa upande mmoja au kichwa mbalimbali, shauri yako hayo, si usiulize, hayakuhusu wewe. Ngoja jamanini, ukininyoshea mkono mimi sialimaliza lile swala unikatiza. Hii kuzunguka zunguka huku na huku sitafuti swala mimi. Mzunguka kwamba nikuone wewe una attention na mimi. Waone nimezunguka hata kiti nimetukua kiti cha kufanya nini? Cha kuzunguka kusudi. Napenda nikizungumza na watu niwazungukie huku na huku. Sasa mtu akimwambia mke wake, unajua talaka kuna aina mbili. Kuna sarihun na kinaya. Kuna matamshi ni clear, hayahitaji tafsiri, maana yake haihitaji nia. Kuna matamshi yahitaji nia. Ukimwambia mke wako nenda kwenu, utakuuliza mbona umwambia ende zake kwao? Mtu Ramadhani hutamani awe na mkewe, wewe ndio humfukuza. Hatutoweza kuhukumu ni talaka wala Nia yako sasa ya malengo ya kumwambia nenda zako kwenu ndo tutakuuliza kwa malengo gani? Ah, si mke wangu tena wa. Sababu lile neno linawezekana huku na lakini mtu, hebu niambieni, mtu amwambie mke wake nimekuwata au si mke wangu tena, lina maana gani mingine sio kwa hayo? Twahitaji tena nia yako? Mimi naweza nikakwambia hebu shika hii mara moja, nikakupa pesa, shika hii mara moja, usiwe na haraka kutumia, shika mara moja, manake kama kuna maelezo yatafuatia, au sio? Kwa hiyo utakaomuuliza, bwana, pale msikitini ulinipa, misikiti yetu haina, shika hii. Uingiapo wewe, ukiingia ukitoka ukapata na viatu zako ziko, shukuru. Lakini kuna misikiti mingine mashallah, ukienda wako watu wa nini, wa bahasha huku, na ustadhi, bahasha utatoa lini? Mwambie mimi utoa bahasha kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Hizi jamaa tosha bahasha, hazitoshi bahasha hii, na Mungu akinipa tawapa. Sasa kuna neno ukiambiwa ndani yake huwa kuna meaning nyingi, lile ndo tunataka tujue nia yako. Lakini kuna neno ukiambiwa hatuhitaji tafsiri ya lile neno. Mtu amemwambia mke wake nimekuata, hebu niambie wewe kama Mswahili, kuna tafsiri sokuwa ya kuwa yeye amemwata? Twahitaji tujue nia yako? Nakubaliana na wewe na malamalu biniyati kweli, lakini hapa haihitaji nia, kwa sababu kuna vitu haihitaji nia. Kuna vitu haihitaji nia. Kuna vitu kweli ni lazima ufanye kwa nia, lakini kuna vitu ukivifanya hata kama ilikuwa nia yako si hiyo, yapita. Mfano sasa mimi nikuulize wewe, kuna binti yangu, wewe ni mtoto wa ndugu yangu, sawa? Babako amekulazimisha lazima uje muoe binti yangu, lazima, wataka ni hoyo, hutaki ni hoyo. Wewe hutaki mpaka ukanifuata mimi. Anko, manake hawaiti tena ammi, anko, mimi najua buda ndo amenilazimisha, lakini mimi sitaki bwana, sijui utanisaidia vipi. Ah, na mimi ule babako haambiliki. Kwa hiyo wewe msikilize mwanangu, muoe. Sasa mimi hukuozesha, nimekuozesha binti yangu fulani, wewe ukasema nimekubali kumuoa na nia yako humtaki. Imesihi ndoa haikusihi? Innamal a'malu binniyati wa wewe wataka kumuoa hutaki, innamal a'malu iko hakuna, lakini haizingatiwi, sipo mahala pake. Kwa hiyo innamal a'malu ni kweli ni neno la Mtume, lakini tuliweke mahala. Uigonge mtu nene, mimi yangu alikuwa sikumuua, tutakuua baba. Hukumu nimekuelezea, kama talaka ni ya tatu mpaka olewe na mume mwingine. Ha? Vipi? Ehe. Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie. Wajua si mimi hakuna ndia. Mwenyezi Mungu amekutaia Qur'ani hii. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha au yankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine, aolewe na kuolewa kwenyewe. Sikiza sharti tano hizi, mimi nitakuja sasa. Sharti tano hizi, amalize eda lako, sawa? Aolewe na mwingine, ule mwingine amuingilie huko, amuingilie. Si wewe wenye kukatakata klipu watanena mmetukana hapa sisi manake nitumie neno gani? Mmenena kulala naye. Amuingilie, sawa? Baada ya kumuingilia amuate, baada ya kumwata amalize eda la huyu wa pili, ndo wewe weza kurudi. Sasa wewe amtaka ufanye nini? Mwambie yeye akazenge muhalili, usimzengelee wewe muhalili. Tuko hapa? Mwambie yeye ajizengelee, usimzengelee wewe muhalili. Mwambie yeye aende akatafute mwanamume, mwambie ule si, kwa si mume ule alikuwa ni hivi, tamani mimi niko tayari kuolewa hata bila mahari. Umbe hayui.
Kioa siku ya pili mke ukuonesha zitimbi, maana umenigusa mahala, mmemkumbuka mume wangu. Mwanamke we basi amemkumbuka. Sasa wewe utakubali kweli mwanamume utaiwe mume mwingine saa zote kitandani? Uwe nenda zako. Kwa kama kiswa cha Juha. Juha siku moja alioa mwanamke, alipomuoa ule mwanamke ameanza kunena, mume wangu alikuwa akinifanyia kadhaa, mume wangu Mungu amrahamu alikuwa kadhaa, mume wangu Mungu amrahamu. Juha huyu mbona yeye ni kumtaya marehemu? Na Juha akaanza, mke wangu marehemu kadhaa, mke wangu marehemu. Ule mume mke akaanza tena, Juha alishuka kitandani akamwambia, hey mwanamke na wewe shuka nini, tuwapishe marehemu hapo kitandani. Maana maana tumekuwa wanne. Tumefahamu sasa? Swala lako limejibika. Limejibika? Asante. Haya. Mzee.